Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Taqidu bisu'i yatarabuna min khairillah wa jinni wa insi ma khaluqat la mukadhihira sharifatun bara'atu wa ta'dhim min kulli birri wasailu bilqist wasfadailu yudhihiru min ath-thamarati al-haqa'i min an-nur wa yuqbidna ma yumsikuhunna ila ar-rahman wa anzala al-malaikata Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamala al-arsh alayhi salam. Wassalatu wassalamu ala man tallalat alayhi al-ghamama wa masha ala ar-ramli falan tadhhar lahu alama. Sallu ala ar-ra'ufi bil fuqara'i wal yatama wa shafi'i al-mudhnibina yawm al-qiyama ba'd. Ikhwani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meza kuu itifaki imezingatiwa. Ama kwa hakika ilichukua kitambo, ilichukua subira kubwa mno mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia taasisi ya Almanazil ya Atqiyai ifikie katika hatua hii hapa. Na moja ya mashehe wanavyotufundisha na kutuelekeza kwamba subira nayo ni katika uchamungu. Basi tulisubiria kwa muda miaka 7 tukiwa tunachangishana vijana wetu, wazee wetu, majirani, mashehe mbalimbali, watu mbalimbali, katika mazingira ambayo Manazil ya Atqiyai iwe taasisi sio ya mfukoni, sio ya pembeni, iwe taasisi yenye kujitegemea, yenye jengo lake, lenye usajili wake, ikiwa inasoma kwamba Manazil ya Atqiyai. Kuna watu walihusika, wengi walihusika. Kwa hiyo uongozi wa Almanazil ya Atqiyai, vijana, kina mama, wakubwa, wazee, wanatoa shukrani za dhati sana tena sana kwa mchango wenu mkubwa mnaohusika wote nyie. Lakini kuna watu wamehusika sio katika wenyewe, nikimaanisha kwamba kuna watu waliohusika kama mimi, Mwalimu Hafidhu, Mwalimu Hamdani, basi na kuwataja na uongozi mzima. Hawa hatuna haja ya kuwapa vyeti. Ukiona hujapewa cheti, basi wewe ni katika mwenyewe wa ndani kabisa. Na wewe ukipewa cheti, ina maana umehusika kwa ukaribu mno katika mazingira ya nje. Kwa tunasema wako ambao tutawapa vyeti kutokana na mazingira ambayo kwa ukaribu yako. Mfano Mwalimu Sudi Jokoro Kolesa, mwanangu Sheikh Mtuba yule mwanetu. Mwalimu Sudi alihusika kinamna moja au nyingine kushughulikia kibali cha kujenga jengo letu lile. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo Mwalimu Sudi atahusika. Baada ya hapo, nilikuwa naomba kiheshima na taadhima kubwa kumsimamisha shekhe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Mtupa. Usimame shekhe, uhusike katika mazingira ya kugawa cheti hiki. Na mtu mwingine nilipenda Asimame ni ndugu yetu mzee wetu Sheikh Swalehe bin Swaleh. Mwalimu Hafidhu, katika tukio hili unahusika. Hapa tutamwita Sheikh Jogolo kwa heshima na taadhima uje kuchukua cheti hiki, na kama kamera zitakuwa ziko karibu basi insha Allah. Jokea. Kwa pili Sheikh Muhsin Amiri Gadwa kwa niaba yake aje Sheikh Anwari Jongo, kwa sababu Sheikh Anwari Jongo ndio aliweza kumtutika shekhe kuja hapa na kumwambia vijana wapige Fatiha hawa, waridhie hawa. Kwa niaba ya Sheikh Muharram Mziwanda, Sheikh nani husika? Sheikh Saidi. Tayeb, Sheikh Saidi. Sheikh Hafidhu Saleh ambaye ndio MC wetu hapa, huyu bwana ndio alofanya ushawishi na kutuambia, ndugu zanguni, pale kuna nyumba inauzwa, fanyeni mpango tuichukue tuweke madrasa. Sheikh Hafidhu, tumethamini mchango wako, insha Allah Mungu akujazeni kila la kheri ndugu zetu. Bila kumsahau Sheikh Muharram Juma Doga kwamba sisi ni vijana wake, tumelelewa pale kama alivyosema Sheikh Anwar Jongo, tumelelewa pale na tumepata ushauri pale, elimu yetu ya alfabeti tumeanzia pale. Kwa hiyo kwa niaba Sheikh Mjimaki, mwingine kwa niaba ni Sheikh Suleiman Kilemile. Sheikh Suleiman Kilemile marhumu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna, alihusika kutufanyia alambee hapa baada ya tayari tushapata jengo. Basi kwa niaba Imamu Saleh Mwingine ni Shekhe Mtupa, kwa sababu shekhe huyu tulikuwa tunamgasi sana kwa simu zetu na kila tunapoonana, shekhe kadha, shekhe kadha, shekhe kadha, na ndio maana umeona ametoka za Kibaha kufika mpaka hapa. Ni mahaba tu na si chochote, ni mahaba ya Almanazil Atqiyai. Basi tunasema za mashekhe zimeisha, tunakuja za familia ambao waliohusika kinamna moja au nyingine kuisimamisha Almanazil Atqiyai pasi na kupepesa, pasi na kuweka vifundo. Familia ya Seif Nasoro ambayo ni nyumba hii ya nyuma, huyu bwana choo chake au lindi lake linatumika kwa vijana wetu, sehemu yake hapo katoa ofisi hapo inatumika kwa Manazil Atqiyai. Sehemu ya nisiseme nyuma, sehemu ya ua inayotumika kinamna moja vingine kwa Manazil Atqiyai. Kwa hiyo harakati zote na fujo zote hizi basi tumeondelea kimahaba kabisa. Bwana Seif Nasoro aje mwakilishi wake kuchukua nani? Mwenye hivyo Mwalimu Seif. Familia ya mzee Hamidi Mbonde, kuanzia baba mtu, mtoto mtu mpaka vijukuu vitukutu. Familia ya mzee Muhammad Suleiman ni nyumba hii hapo. Familia ya mzee Muhammad Suleiman ni nyumba hii hapo, anakuja mwenyewe. Limetumika friji lake katika kuhifadhia nyama na kusema wanangu, msitoe senti 5 ya umeme inshallah. Familia ya Bi Rehema Chande, ambapo asili kabisa ndiyo ilikuwa madrasa Manazil Atqiyai pale, tunasema kuanzia Bibi Chande mwenyewe mpaka Mama Chande na familia mzima, na cheti hiki kitahusika hadi wapangaji mule, maanake kama mnavyojua watoto fujo zao harakati zao, kabla hajaenda chooni kashaweka hapa, basi jirani anafanyaje? Anapangusa. Kwa hiyo kwa niaba chama yupo Mwalimu Hamdani anakuja chama. Haya, njoo. Sogea, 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 sogea. Maalim Kauthar, Maalim Kauthar, huyu bwana amehusika pasi na kujijua kwamba mimi madrasa fulani au mimi kitu fulani, amehusika katika kututengezea kisima pale kwenye jengo letu jipya. Maalim Kauthar amehusika kututengezea kisima pale. Kwa niaba nilikuwa naomba Maalim Kasim kuchukulia nani cheti.
Ustazi Omar Juma, ustazi wetu huyu, kwa kipindi hicho chote ndio anaosimamia vijana kutoa taaluma, na hali akiwa mwenyewe ni mwanafunzi. Tunathamini mchango wake. Tunakuja kwenye madrasa, Madrasa Nidhamu tulianza nao tangu mwaka 2003. Madrasa Takrima,
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Lia baba. Na hapa ipo.
Madrasati Sharifatu Rahman, Madrasatu Sharifatu Rahman, kiongozi wake aje kuchukua cheti. Madrasatu Sharifatu Rahman, mwakilishi. Katibu, kwa niaba njoo chukue cheti. Madrasatu Shamsia Kinyago, Madrasati Shamsia Kinyago, Tanzania Madrasa, Islah Madrasa, Maalim Juma, Madrasati Najahi, Madrasati Najahi, alafu wajiandae Madrasati Sabirina, Madrasati Sabirina. Alhamdulillah, zoezi hilo tumelikamilisha katika mazingira hayo, lakini tunasema kwamba nyote mmehusika katika kuisimamisha elimu Manazil TPI kwa umoja wenu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana tena sana sana, manazili njema atakaye aje. Lakini kuna jambo nilikuwa nataka Tayeb. Inshallah. Tulikuwa kuna jambo nilikuwa nataka niliweke sawa kidogo, kwa sababu kipindi ambacho Almanazil katika yaya tufanye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakatokea maneno mengi, zikatokea hadithi nyingi, lakini katika wema na wabaya hawakosi, na katika wabaya wema hawakosi. Wapo ambao walikuwa wanatuombea dua na kutusapota kwa namna moja nyingine. Tunasema alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Na wapo watu ambao walikuwa wanatudhihirishia mazingira hayo, tunasema Mwenyezi Mungu awasamehe kinamna moja au vingine, kwa sababu walikuwa wanasema Manazil imekufa, kumbe sisi tulikuwa tunaminyana vijana wetu na tukapata mtihani. Baada ya ile harambee Mwalimu Anwari, vijana wetu sisi tuliwakamua, kila kijana mmoja alikuwa anatoa 200,000. Tukapata mtihani, fedha imefika kama milioni 10, lakini ile akaunti tuliofungua ilikuwa akaunti ya kampuni. Tunaenda mwaka kwenda kuangalia nani yetu, tumekuta fedha yote imekatwa, imebakia milioni 3. Basi ikaturudisha nyuma sana kwa kipande hiki. Wale bwana akatuambia, kwa hapo nilipofikia, futeni mazingira, chukueni hela yenu iliyobakia, futeni akaunti hiyo, badilisheni mfumo mwingine. Tukasema basi sisi kwenye mambo ya benki hatutaki. Tukamfuata katibu wetu anatuwekea fedha. Na kuna watu ambao wameshirikiana na sisi kwa namna moja nyingine mpaka hivi hapa. Si vizuri kuwataja majina yao, lakini tunasema kwamba mchango wao, usaidizi wao, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Bado jengo halijakamilika moja kwa moja, lakini insha Allah kwa dua zenu na mawazo yenu tunasema tunakaribisheni, tupo tayari kuchukua mawazo yenu, tupo tayari kuchukua msaada wenu. Kama tulivyofanya harambee ya mwanzo, basi harambee hii mtatufuata kila ambalo alikuwa nacho turekebishia, na tukiungana hivi wamoja, basi madrasa zetu tutatoka katika kujitegemea madrasa ya Ukingoni, tutapata madrasa yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa umoja wetu huu tumetengeneza jambo, na kwa umoja wetu huu tunaweza tukatengeneza jambo kwa darasa nyingine. Kwa hiyo tunasema tukushukuruni sana. Alhamdulillah rabbil alamin, alkamalulillahi wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.